Kwa natizama na hili nasema leo ya pili Mbeya, Mwanza mjini kabisa, mjini nadhani Nyamagana ilikuwa kuna shule inaitwa Nyerere sijui pale, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa yuko Mwanza mjini, mkuu wa wilaya, kuna halmashauri Dedi yuko hapo, kuna viongozi mbalimbali. Shule ina madarasa sijui 4, 5, wanafunzi kila darasa lina wanafunzi 150, 140. Wanatoka wanasoma chini ya mti, lakini fedha chungu mzima zimepelekwa, chungu mzima zimepelekwa. Hivi shule ambayo iko mjini kabisa, viongozi walioko eneo lile wanashindwa nini kujua hapa tuna shule ina changamoto hizi? Mpaka ikatembelewe sijui na viongozi wa chama wale, ndio ingizwe kwenye TV, ndio ioneshwe. Wasema hii shule siko mjini, imekuwaje? Imekuwaje shule iko mjini mpaka leo kuna changamoto hii, wakati vijijini ndani huko kuna shule nzuri za marumaru na mafeni na vioo huko vijijini, lakini mjini pale aibu, kuna shule aina hiyo. Na ndio maana nasema wewe kama rais wa eneo hilo, jua eneo lako, changamoto zilizopo kwenye eneo lako. Kamateni wakuu wa wilaya wafanye kazi zao. Nyie si ndio mnaokwenda kuwapisha kwa wilaya? Mkitoka hapa kwa wale waliopata wapi wanakwenda kuwaapisha. Sasa unamwapisha, lakini mkimaliza unamwachia. Nini yeye kateuliwa na rais na wewe umeteuliwa na rais? Level tofauti. Kama ni hivyo serikalini huku tusingeheshimiana. Maana wote huku juu ni wateule wa rais. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu, simamieni maeneo hayo.